Kwa kukatwa katwa katika kaunti ya Kakamega. Mauaji haya yanadaiwa yametokana na mzozo wa ardhi ambao umekuwa ukiendelea kwa muda na kesi ya ardhi hiyo inaendelea kotini. Wakazi wametamaushwa na kisa cha mauaji hayo na wanaishi kwa hofu, na sasa wanaiomba idara ya polisi katika kituo cha polisi cha Kakamega kuimarisha huduma zao pamoja na usalama katika eneo hilo.
Ni kama walitumia shoka na panga, kwa sababu wameweza kata hii mkono, nadhani ilikuwa mara moja imetoka. Wamekata miguu, wamekata mikono. Kata kama ukikata mboga kama nyama kwa bucha. Hii sio mara ya kwanza, hii ni mara karibu ya tano ambayo ishambuliwa kwa hiyo nyumba, na ilianza 2020 January. Hatukujua nani alimshambulia, lakini nikakimbia nikampeleka hospitali. Mara ya nne Thomas ametoka kwangu ameenda kwa nyumba yake, akapata ndugu zake wadogo na bibi zao wanamngojea, wakaanza ukomvi. Hiyo ukomvi ilielekea kuenda huko, hata mimi nilikatwa. Thomas alikatwa kwa kichwa, hata akashonwa stitches karibu 10. Hiyo kesi iko kotini. Badala ya kushtaki mtu alikata Thomas, Thomas na mimi ndio tulipelekwa kotini kama washukiwa. Sijui tulikuwa tunataka kupiga nani.
Response ya polisi iko chini kabisa, na so ikikuja kwa wakati wa magari, gari ya serikali jana, ile gari imekuja kutusaidia hapo, imetoka Kakamega South. Kakamega East tunaambiwa gari ilikuwa imeenda maintenance, iko Nairobi. Sasa gari kutoka Ikolomani kukuja kutusaidia hapa, na ile hali hapa Khayega tu ni karibu just 100 meters kutoka hapa. Tunasema tunataka vitengo vya usalama vihakikisha ya kwamba Khayega Police Station iko na gari ili tupate huduma.
Na kule kaunti